Naam, ni Mei 22, 2026. Kwa mara nyingine tunakutana tena hapa tukiwa na afya njema kuangazia mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League ambao unawakutanisha Young African Sports Club wakiwakaribisha Singida Black Stars katika dimba la KMC Complex jijini Dar es Salaam. Tuko hapa kuzitazamia namna ambavyo dakika 90 zitakamilika, lakini pia kuangazia kwa uchache Young Africans ikiwa inaenda katika mchezo huu wakiwa wapo katika nafasi ya pili ikizidiwa pointi na Simba Sports Club ambao kwa sasa wanaongoza ligi katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Young Africans akishinda mchezo wa leo anarudi kileleni na kuendelea kuongoza ligi akiwa mbele kwa alama 2, lakini kama atafungwa basi ni dhahiri shahiri Simba atakuwa anaongoza ligi kwa pointi moja zaidi ya Yanga. Lakini kama mchezo huu utakuwa ni sare, basi tujue wazi kwamba Young Africans atakuwa yupo kileleni na akiwa pointi sawa na Simba Sports Club, huku akiwa anamwombea mabaya mpinzani wake, kwa sababu mnavyolingana pointi, yeyote akiteleza tu basi ubingwa umemponya. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka mchezo wa leo Young Africans ana umuhimu mkubwa sana wa kuweza kushinda ili aweze kusustain katika nafasi yake ya kwanza, lakini pia aweze kujitengenezea nafasi zaidi ya kulipambania kombe hilo la Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League kwa mara ya tano mfululizo. Sasa binafsi na kutazama mchezo huu ukiwa ni kama mchezo muhimu kwa Yanga, lakini pia ukiwa ni kama mchezo ambao uko rahisi sana na kuangalia, kwa sababu tunajua ni wazi Young Africans anakwenda kushinda mchezo huu kwa sababu kadhaa. Sababu ya kwanza kama nilivyokueleza kwamba anaingia katika mchezo huu akiwa nafasi ya pili mbele ya Simba, na akishinda ataendelea kusalia katika nafasi ya kwanza huku akiwa amempita Simba kwa alama 2. Lakini cha pili, Young Africans anahitajika kushinda michezo yote iliyosalia kwa sababu hana uhakika kama Simba Sports Club anaweza kupoteza ama kutoa sare mchezo wowote kati ya michezo ambayo imebakia. Kwa hivyo akianza na mchezo huu ni lazima atumie energy ya kutosha kuhakikisha kwamba anashinda mchezo huu iwe isiwe. Lakini pia kama hiyo haitoshi, Singida Black Stars kwa sasa imekuwa na matokeo mabaya kidogo, kwa sababu tunakumbuka juzi tu katika kombe la CRDB aliweza kutolewa dhidi ya Coastal Union, na utaona ni kwa namna gani Singida Black Stars kwa sasa imekuwa kama imeshuka kiwango na imekuwa haina mwendelezo mzuri sana katika michezo kadhaa. So kwa kuangalia mambo haya utagundua kwamba ni wazi mchezo huu ni rahisi kwa Yanga, japo mpira ni dakika 90, lakini kiuhalisia Young Africans mchezo huu anastahili kushinda kwa namna yoyote ili aweze kujitengenezea nafasi ya kuendelea kusalia kileleni, lakini pia kuendelea kuwa na mbio za ubingwa wa ligi kuu kwa msimu wa tano mfululizo. So hiko ndicho ambacho nilijaribu kukiangazia na kukushirikisha naye mwanafamilia wa Mapro Media. Utuambie hapo kwa maono yako ni nani anakwenda kuondoka na ushindi leo hii. Tuandike maoni yako kwenye comment section. Nikukumbushe tena mwanafamilia wa Mapro TV ambaye bado hujaungana nasi, hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa muhimu ambazo zinawekwa hapa kila uchao.